Napita nimekuona nikasema ah, huyu si Zunga huyu.
Jamani, badi za masiku.
Uamuzi unaupeleka wapi wewe?
Maisha.
Ah, kweli maisha mazuri.
Nimeridhika na shida zangu nilizokuwa nazo ndogo ndogo hizo hizo.
Au wewe una shida? Wewe kwa shida una.
Ndio hivyo tu, mtu hawezi kuamini, lakini mwili tu umekuja automatically. Ndio hivyo nikaongezeka ongezeka. Basi.
Mazoezi unafanya lakini?
Wapi ndugu, nawezea wapi mazoezi yenyewe? Sifanyi hata mazoezi.
Ah. Mimi bwana leo siku ya kwanza na sioni aibu wala sioni nini. Kama nguo yangu ya shule mazoezi.
Bwana Badi.
Ah wewe ah. Limuli gani? Limuli kama tembo. Ah.
Yaani Badi ukuagi tu.
Nina nisikue tu. Ah, kimfano umepata kumwa kizunguzungu nitakubebaje mimi?
Kwa baba unataka tuanze kufanya mazoezi sasa hivi?
Wewe mazoezi.
Badi. Haya, ndio wanaanzaje, tunaanzia hapa?
Lala lala hivyo nikate nakata tumbo.
Lakata tumbuke. Acha niendelee kubaki na hizi nyama zangu za mwili. Mazoezi gani haya baba? Hapana, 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 hapana.
Yaani Zunga wewe umekuwa legelege hivi?
Baba, kuchosha mwili wangu ndio kitu ambacho sikitaki.
Ah, hapana hapana, kiukweli hiyo mimi sijaipenda kabisa.
Hapana. Siwezi mazoezi mimi baba.
Sasa sikiza nikwambie kitu fulani. Hizo nyama hizo zitakuletea pressure hizo, huu mwili mkubwa sana wache. Kwa sababu unafanya shughuli gani?
Mimi niko tu, si unajua tena bata nyingi, mishe mishe mjini za hapa na pale. Mimi piskali bobu, si unaelewa?
Wewe piskari wewe.
Sana. Yaani si mmoja tu, baby where are you? Niko nyumbani ukiwa namuita dereva aje kufuata.
Kwa kazi una.
Kazi ya nini mimi mjini hapa?
Sasa mimi niko nakwambia hivi.
Uzuri wangu tu, mwili wangu kazi tosha.
Sasa mimi niko nakwambiaje? Yaani wewe kama ungekuwa unafungua biashara ya chips kama yangu mimi.
Unauza chips baba?
Ah, yani chips ungeuza hatari kwa jinsi ulivyo hivyo. Yaani Zunga ungeuza chips wewe. Mimi nakwambia mimi nauza chips pale napata faida mpaka 30,000 40,000.
Yaani
Wewe utapata hata laki faida wewe.
baba hujanishauri. Maisha hayahitaji ushauri.
Zuu, kuna ugonjwa Zuu.
Nini babu? Babu wewe, ugonjwa hata malaria pia ni ugonjwa. Kwa hiyo mimi sitishiki kwa lolote, siogopi kwa lolote. Mimi I'm living my life bro.
Kwa unakuja kwa chips.
Wewe nenda kachome chips zako kufanya nini? Baba mimi hujanishauri kitu, huwezi kunishauri maisha. Mtu mwenyewe wewe ulikuwa unashika zero kila siku darasani. Leo je unishauri maisha eti fungua chips, sifanye biashara si kuna ukimwi. Baba, live your life, achana na maisha yangu.
Nashukuru mama. Nikikushauri tena wewe mimi.
Kila laheri. Mtu mwenyewe unauza mkaa. Chips chips utakuwa wewe. Ovyo.
Mtoto wa kike kwenda kupanga mambo ya mirathi. Wewe. Mimi nimekuambia hivi. Pale ukumbuke nilichokuwa naongea pale kuwa mimi ndo mwanaume wa kupanga pale mambo ya mirathi nyumbani. Sasa eti nani na nini? Mimi na wewe watu kibao unasikia? Ndio tena.
Ndio.
Wewe nitakuua mimi. Wewe ufahamu vizuri mimi. Yaani mambo mengine unafanya mambo mengine.
Ndio afande. Kuna mtaa huu wa huko Makondeni, kuna mtu anatishia kuua. Nyumba namba 127.
Hapana.
Ndio.
Wewe dada naongea huku au yako?
Huko wewe unatishia kuua wewe.
Na huyu mimi ni dada yangu.
Kwa hiyo ndio utishie kuua.
Tulikuwa tunaongea mambo ya familia. Yaani dada yangu kabisa wa damu.
Kwa hiyo dadako ndo muue.
Na tulikuwa
Waje na defender, waje na defender mbili.
Haya.
tunaongea mambo ya kifamilia.
Mambo ya familia ndo.
Defender mbili. Kwa sababu hapa kuna mauaji tunakutishia.
Eti dada mimi, dada, eti dada. Ngoja dada, usipige kwanza. Na dada, mambo ya nyumbani ya kifamilia.
Hakuna hapa.
Ukinifunga mimi nitakumeweka nini sasa?
Yaani waje na defender mbili.
Dada, hebu ngoja kwanza. Dada, ngoja kwanza.
Ndio afande.
Na askari. Askari dada.
Ndio na defender mbili.
Yaani ni kwamba mimi ni ndugu.
Yaani huyu anakimbia ana.
Lakini kama